Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia sisi wote tukaona siku ya leo. Wengi wetu wajaona siku ya leo, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia upesi tukaona siku ya leo, wala sio kwa ujanja yetu, lakini ni kuwezo ya Mwenyezi Mungu. Kwanza vile vile wale wanafuatilia Nurdin Dawa Kenya kawaida, tunawaletea habari mpya mpya. Tuna launch mambo ya dawa mtaani kawaida, tuna launch tume launch leo, na hizo siku za kuenda mbele mtakuwa mnaona vile tunaendelea kwa video, wale wanatazama video na kila kitu ni kuwezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukianza kuangalia vile tulianza, hata ukiongea hii nimeongea nayo sasa ni microphone, sijui mnanielewa lugha, wale wanaelewa lugha na wale wanatufuatilia na wale baadhi Waislamu ambao wanatufuatilia wenzetu wanatoa msaada yao, wameangalia wakaona ile vitu tunafanya sauti inakuwa mbaya, akasema atatutolia microphone na stand. Ukiangalia cameraman ameweka nayo hapo, inakuwa ni kazi rahisi kuendeleza hizi shughuli zetu, na yote tunasema ni alhamdulillah, yani tunashukuru sana, na mwenye ametoa Mwenyezi Mungu amuongezie hapa dunia na amuongezie, amjalie pia hakra, kwa sababu kila mtu, sio kila mtu ambaye anatoa, lakini lazima tukue tuko na imani, kwa sababu lazima tusikane sisi zote ndio tupeleke hii jambo mbele, na hii jambo sio yangu na sio ya Ustadh Nurdin. Hizi jambo zote ni sisi sote Waislamu inatuhusu, kwa sababu ile kitu ambayo inahusu Waislamu, basi kama wewe kuhusu, basi wewe sio Muislamu. Mtume Mwenyezi Mungu anasema kama ikuhusu, basi wewe sio Muislamu. Kwa hivyo nafurahia sana mpaka mahali hatua tumefika, na kila saa tutakuwa tunaleta feedback. Saa ingine unasema ati tulikuwa tumepotea kwa mtandao, pia tuko gangari, yani unaona tuko gangari. Cameraman sasa ako full, asiseme ati hey, hey, nini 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 hawezi chukua video. Yani tuko full combat, yani tuko set na kila kitu itakuwa swari. Sisi yeye tukifanya kitu lazima tulete feedback, kwa sababu hata mwenye ametoa anahitaji kuona hiyo inafaa. Mwenye amehitaji ametoa anahitaji kuona ile ambayo ametoa hiyo, inakuwa na mtu anakuwa na ile anakuwa na imani na wewe. Na sisi hatufanyi usanii, kwa sababu hata unaweza toa hiyo pesa tuende microphone, lakini ukifika kwa ground hakuna kitu kama hiyo. Unapata mambo imekuwa mambo ingine, mtu mwenyewe kwanza ameshughulikia tumbo yake kwanza, ndio hiyo ingine inakuja baadaye. Kwa hivyo sisi hiyo hatufanyi. Sisi tunafanya kitu ambayo iko na uhakika. Kama ni kitu inahitajika tunaenda tunanunua, na hata habari ya tank mnajua iko hapo. Mtu yote alitoa tank hiyo tuko hapo, nafikiria hiyo feedback iko kwa hiyo video. Sisi hatufanyi usanii, kwa sababu hata ukifanya usanii ule ametoa, lakini wewe mbele ya haki yako sawa, wewe ndio utadaiwa katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Waislamu tujichunge na katika hizo hadhi ai sadaka ya watu wanatoa, kwa sababu mtu anajinyima atoe hiyo sadaka, alafu wewe unapeleka mali ambayo ifai. Kwa hivyo sina maneno mingi, nafikiria hiyo video mtaona kwa YouTube, TikTok, kila mahali, na alhamdulillah. Nafikiria ukitaka kufuatilia mingi, namba ya ustadhi iko hapo chini, utaiona hapo, unaweza ongea na yeye, yeye ndio anashughulika pale na yeye ndio amiri wetu kwanza. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, kwa sababu hafanyi usanii. Ukifikia yeye anatekeleza. Sasa hii ametekeleza microphone, alhamdulillah. Ukisikia naongea nayo, alhamdulillah.